Je, una changamoto juu ya nani umwamini na nani usimwamini katika maisha yako ya kawaida? Leo nataka nikupe somo ambalo litakufanya wewe uweze kujua nani unamwamini na nani usimwamini katika maisha, au nani umwamini vipi na nani umwamini vipi. Haya ni mafunzo ya kisaikolojia ambayo yamefanyiwa utafiti na yanafanya kazi. Sasa aina ya kwanza ambayo nitaizungumza wakati huu na nataka uisikilize vizuri ni aina ya mtu ambaye ngozi yake ya chini ya jicho iko flat,
Yaani imenyooka.
Napomaanisha au unaposema ngozi ya chini ya jicho namaanisha kitu kimoja. Nafikiri unalifahamu jicho kwa maana ya hili gorori. Kwenye gorori hapa kuna ngozi ya juu na ngozi ya chini. Iko ngozi ya juu ambayo inafumba na ngozi ya chini ambayo inafumba jicho likiwa limefumba. Sasa nazungumzia ngozi ya chini ambayo inafumba jicho likiwa limefumba. Sasa mwenye ngozi ya chini hii ambayo jicho likiwa limefumba inakuwa ni iko flat, mtu wa namna hii ana maana yake kisaikolojia, lakini nitasema kidogo kwenye kazi anakuaje na nitasema kidogo kwenye mapenzi au mahusiano anakuaje. Kwa ukikutana na mtu wa namna hii kwa mara ya kwanza, inabidi uwe naye makini kwa namna gani. Kwa hiyo karibu. Mtu wa namna hii kisaikolojia ambaye ngozi yake ya chini ya jicho iko flat, yani imenyoka kwa maana haiko round. Mtu wa namna hii kisaikolojia anamaanisha nini? Mtu wa namna hii kisaikolojia huwa anakuwa mara kwa mara, sifa hiyo inaonyesha kwamba huyu mtu ni yuko tahadhari, ni mtu wa tahadhari. Ni mtu wa tahadhari, lakini pia ni mtu ambaye wakati mwingine anakuwa na wasiwasi, lakini pia ni mtu ambaye huwa anasubiri kuona, hana haraka ya kufanya. Yuko makini kwa lugha nyepesi. Lakini kwenye masuala ya kazi mtu wa namna hii yukoje? Mfano mtu wa namna hii kwenye masuala ya kazi, kama kwenye hiyo eneo la kazi amepatikana bosi mpya amekuja, huyu mtu wa namna hii huwa ni mwepesi kukubali kufanya kazi na huyo bosi bila shida yoyote. Lakini huwa kwanza anamwangalia bosi afanye, alafu yeye ndo haje afanye. Huwa hakimbii kimbia, hakukuruki kama watu wengine wameona bosi mpya wanataka kufanya kuonyesha ile na vitu vya namna, lakini yeye huwa anatulia kwanza. Hii ni kwenye masuala ya kazi. Unapokuja kwenye masuala ya mahusiano, sasa umekutana kwenye mahusiano sasa na mtu wa namna hii. Mtu wa namna hii anakuwaje? Anakuwa namna ifuatavyo. Mtu wa namna hii kwenye mahusiano kwanza hana haraka ya kufahamiana. Yaani kwa maana ile kukufahamu wewe kinagobaga, mfano ujue maex wako ulikuwaje huko nyuma, maisha yako ya mapenzi yalikuwaje, sijui nini, vitu vingi. Hana haraka yani na kulashi na vitu vingi. Yani huwa anaenda taratibu. Anajipa muda na anakupa muda wa kumjua na kukujua. Kwa hiyo unaweza ukawa wewe ni mtu ambaye unataka speed ya kujuana, lakini yeye akawa yuko slow. Usifikirie kwamba ana mapozi au ndo akupendi au nini. Mtu wa namna hii ndivyo alivyo na ndivyo innate, yani jinsi alivyoumbwa kwa undani wake, uhalisia wake, tabia zake za ndani ndio hizo. Lakini pia tabia ya pili, mtu wa namna hii. Mtu wa namna hii anaweza akawa na changamoto ya kutokuamini mwenza wake au mwenzie kwenye mapenzi. Unahisi unakaa na mtu unaona kama mbona kama niamini huyu, mbona niamini? Ni aina ya tabia ya ndani ambayo iko ndani yake mtu wa namna hii. Kwa hiyo ukikutana na mtu wa namna hii inabidi uwe mtulivu, ujue kwamba ni tabia yake, alafu ujue namna ya kuichukulia, then ufanye maisha naye. Lakini pia aina ya tatu, aina ya tabia ya tatu ya kwenye mahusiano ya mtu wa namna hii, anaweza akawa anakupenda sana, lakini anakupa muda. Anachukua muda mwingi, anakupa wewe muda kama nilivyosema mwanzo, na anachukua muda mwingi ili apate uhakika wa mahusiano yake. Yaani huwaga akimbia, aingie kichwa kichwa moja kwa moja, yani kwamba pum. Sasa unaweza kukuta wewe ndo mtu wa kupenda faster, lakini mwenzio yuko slow, anakusikilizia tu, anakucheki, anakuangalia tu. Sasa usione kama hakupendi, no, ila ni aina ya mtu ambaye yuko katika character hiyo.